Ramadhani Cup tunaipeleka kwenye mikoa mitano, yawe ni mashindano yanayohamasisha na kuwafanya watu tukabaki pamoja.
Na wahusia wale wanaojiandaa hivi sasa, wako wanaojiandaa kuikaribisha Ramadhani kwa Ramadhani Cup. Nini maana ya Ramadhani Cup? Kuanzisha timu za mipira ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mnawakosea sana na mnawapoteza sana vijana, mnawapoteza sana vijana na
Naam, mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu mpya kabisa. Naam, mtazamaji wangu, leo hii kumeweza kuibuka gumzo nzito katika mitandao ya kijamii. Hii hapa ni kutokana na tangazo lililoweza kutolewa na uongozi mkuu wa serikali ya awamu ya saba, ila viongozi wa kidini wa Kiislamu wameweza kukataa Ramadhani Cup, jambo ambalo ama pendekezo lililokuwa limeweza kutolewa kutoka Ikulu. Ila ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare. Naam, mtazamaji wangu, ikiwa imeweza kusalia siku chache tu mwezi mtukufu wa Ramadhan uweze kuanza, mtazamaji wangu, hatua hii imeweza kuibua mjadala mzito kutokana na pendekezo lililokuwa limeweza kutolewa na viongozi wakuu wa serikali ya awamu ya saba inayozidi kuongozwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wameweza kupendekeza kwamba vijana wote watakaokuwa wakishiriki katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan basi waweze kujihusisha katika uchezaji wa mpira katika kikombe ambacho kimeweza kupewa jina la Ramadhan Cup. Ila mtazamaji wangu, hivi sasa viongozi wa kidini wameweza kujitokeza hadharani kukosoa. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, viongozi wa kidini hawangependa kujihusisha na siasa zinazozidi kushuhudiwa katika uongozi wa serikali ya awamu ya saba nchini Tanzania, kwani ukweli na uhalisia ni kwamba viongozi wa kidini wapo na hofu na Mungu, tofauti kabisa na kile ambacho kinazidi kushuhudiwa na viongozi wakuu walioko madarakani, na ndipo ambapo viongozi wa kidini hawapo tayari kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan uweze kutumika kwa manufaa ya viongozi walioko madarakani. Sote tunafahamu kwamba katika zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 vijana wa Gen Z waliweza kuwa na mapendekezo waliokuwa wakitaka kuyawasilisha kwa njia ya amani, jambo ambalo liliweza kusababisha maandamano ya amani. Pia baadhi ya viongozi wa kidini waliweza kukubaliana na kile walichokuwa kikifanya vijana Gen Z, ila tunafahamu ni kipi kiliweza kujiri. Idadi kubwa ya vijana Gen Z waliweza kuaga dunia, wengine wakipata majeraha, jambo ambalo liliweza kukosolewa pakubwa na viongozi wa kidini, hasa lawama hiyo kubwa ikielekezwa kwa viongozi walioko madarakani, ikidaiwa ya kwamba waliweza kutumia nguvu kupita kiasi kukabidhiana na vijana hawa Gen Z, bali wangeweza kuwapa hata muda ama nafasi kuwasikiliza na sio kuwafungulia mashtaka ama kesi za uhaini katika taifa ambalo wangependa liweze kuongozwa kwa mwongozo tofauti na ule uliokuwa ukiongoza kwa wakati ule. Na ndipo ambapo maandamano hayo ya amani yaliweza kuratibiwa kufanyika tarehe sawia na ile ambayo iliweza kuwa ya zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hivyo basi, hivi sasa mtazamaji wangu, kwa kweli kama uongozi ulioko madarakani ungependa viongozi wa kidini waweze kushirikiana nao, ni waweze kufanya haki kwa wale wote walioweza kupoteza wapendwa wao. Pia kwa njia moja ama nyingine, uongozi ulioko madarakani uweze kuanza kufanya baadhi ya marekebisho yanayozidi kupendekezwa na vijana wa Gen Z katika maandamano yaliyoweza kupita na hata hadi leo hii wanayozidi kuyapendekeza katika mitandao ya kijamii, ya kwamba itakuwa vyema iwapo reforms zitaweza kufanyika, iwapo baadhi ya viongozi waliokuwa na ushirikiano mwema kati yao na vijana Gen Z waweze kuachiwa huru. Hapa hivi watu wataweza kuzungumzia mfano bora akina Mheshimiwa HumphreyPolepole, Mheshimiwa TunduLissu na viongozi wengineo na wanaharakati wengine ambao waliokuwa na ushirikiano.
Mwema na vijana Gen Z, ila waliweza kuishia kutekwa, kukamatwa na kutoweka katika hali ya njia tatanishi, ili hali uongozi huo ulioko madarakani unazidi kudai kwamba kila kitu kipo sawa na wao wapo tayari kwa uongozi mwema nchini Tanzania. Kile wanachozidi kukizungumza na kile wanachozidi kukifanya ni tofauti kabisa, jambo ambalo idadi kubwa ya vijana Gen Z hawapo tayari kuamini hatua ama jambo lolote lile linalozidi kupangwa kiserikali, ikibainika na kudai ya kwamba jambo hilo kwa njia moja ama nyingine ni lazima litaweza kufaa viongozi walioko madarakani, wala halitaweza kufanikisha hoja na mambo ambayo vijana wangependa yaweze kufanyika katika nchi ya Tanzania. Pia mtazamaji wangu, sio siri, sote tunafahamu kwamba vijana hao wanaozidi kupendekezwa kucheza hiyo Ramadhani Cup, huenda idadi kubwa ya vijana hao hawana ajira, na vipi wataweza kukidhi mahitaji yao kwa njia gani ama kwa mbinu gani? Hivyo basi mchezo wa Ramadhani Cup itakuwa mchezo ambao utaweza kuwa kwa muda mfupi, tofauti kabisa na iwapo serikali iliyoko madarakani ingeweza kuajiri kijana huyu anayezidi kutarajiwa kucheza Ramadhani Cup. Na ndipo ambapo hivi sasa viongozi wa kidini wameweza kushinikiza pakubwa na kutoonyesha kuwa tayari kwa ushirikiano wa aina yoyote ile kati yao na uongozi ama kati yao na uongozi ulioko madarakani katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao unatarajiwa kuanza hivi karibuni. Na ndipo ambapo kwa mara nyingine vijana Gen Z baada ya kuona wazi viongozi wa kidini hawakubaliani na kilichoweza kupendekezwa na serikali, wameweza kuamua ya kwamba uongozi ulioko madarakani ungeweza kufanya jambo jema na jambo la kuwapa heshima kipindi na wakati ambapo jinsi walivyokuwa wakijitokeza katika rali za CCM na waweze kulipwa, basi hivi sasa ni wakati mwafaka kwa wakati waliokuwa wakiutumia kuhudhuria rali za CCM na kuahidiwa ya kwamba kutaweza kuwekwa kwa kazi, basi hivi sasa ni wakati mwafaka kwa kazi hizo ziweze kuonekana na sio kuonekana tu, bali vijana nchini Tanzania waweze kuajiriwa ili waweze kupata kipato cha kukidhi mahitaji yao, hasa kutokana na gharama kubwa ya maisha inayozidi kushuhudiwa hivi sasa chini ya uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Je, mtazamaji wangu, wewe mtizamo wako ni upi? Unakubaliana na vijana hawa Gen Z wameweza kughairi na kutokuwa tayari kushiriki katika Ramadhani Cup sawia na viongozi wa kidini kutokuwa tayari kushiriki katika kombe hilo la Ramadhani Cup, bali mwezi mtukufu wa Ramadhan uweze kuheshimishwa, pia kusiweze kufanywa siasa za aina yoyote ile na mwezi huo mtukufu wa Ramadhan? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa mtazamaji wangu, hii ni YouTube channel yetu mpya. Kutokana na YouTube channel yetu kubwa kupata itilafu ya kimitandao, hivyo basi tuachie support yako kwa kusubscribe, alafu itakuwa vema iwapo utaweza kushare link ya video hii kwa makundi mawili matatu, ama hata share video zetu ili ziweze kuwafikia wengi. Bye bye until the next video.